Namna hiyo. Kwa unaporudia uzi hakikisha umepita mle mle. Ndio maana nimekutolea mfano, uchukue karatasi yako na penseli uchore mistari, wewe unarudia mle mle ili ikupe mazoezi ya kurudia mle ulipopita mara ya kwanza. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa mjanja utaweza tu namna hiyo. Umeona? Nyuzi mbili mbili umepita mle mle. Kwa hiyo unachokifanya hapa, unarudi hapa unatengeneza vizuri kabisa hapa, unakuja hapa namna hiyo, hii unairudisha kwa ndani hivi ili kuwe na finishing nzuri hapa. Tayari unakuja kushona huku. Tuko pamoja? Kwa hiyo unakuja kumalizia tu hapa, unaanzia sehemu ulipoishia uzi, alafu unakuja unamalizia hapa. Kwa hiyo twende. Kumbuka hapa ni Suitland Channel, mabingwa wa kufundisha nguo aina zote, na uko na mimi mwalimu wako Imani Casual, CEO wa Imani Casual. Sasa tunakuletea kabisa mafunzo ya ufundi suruali. Twende pamoja ili uskip hatua kwa hatua, itakufanya uelewe vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika ufundi, hivi ndivyo ambavyo belti inatengenezwa kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Sasa kwa baada ya kuwa umemaliza hapa kufunga huu uzi wako hapa, unachokifanya nahakikisha umeona unakuwa na finishing nzuri, suruali inavutia hata kuitazama. Kwa hiyo umeona inakuwa na finishing nzuri. Kwa hiyo unachokifanya baada ya kuwa umemaliza, hakikisha hizi stifu zote unatoa, suruali inakuwa clear kabisa, yani inakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo unachokuja kukifanya hapa, unafunga zipu, unafunga zipu yako hapa, unafunga na hii, alafu kishamaliza hapa unakuja unafunga hii hapa. Huu uchafu hautakiwi kuning'inia hivi. Kwa hiyo unafunga hapa namna hii, umeona namna hiyo. Alafu unashika tena hii fries zote unaziunganisha sasa. Fries peke yake, usije ukaunganisha na kitambaa. Kwa hiyo namna hiyo. Ehe, namna hiyo. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuunga vipande vya ndani. Sasa tulishaunga vipande vya nje, sasa tunaunga vipande vya ndani. Sehemu nyingine muhimu kabisa ya suruali ni hii ya kuunganisha hapa. Sehemu muhimu kabisa ni hii ya kuunganisha hizi pande nne, pande kuu nne za suruali. Kwa hiyo sasa, kwa huyu ataenda na huyu, utaunga kwenda hivi, alafu huyu ataenda na huyu, utaunga kwenda hivi, alafu baadaye utashika utaunga hivi. Usije ukachukua suruali ukatoa moja kwa moja kule huu mpaka huku. Hiyo ni kiroko. Unga suruali kiplo. Sawa fundi? Sasa utashika pande ya chini na ya juu utaunga hivi, utaanzia hapo, utaunga hapo, utaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo hakikisha cherehani yako haikuvutii. Hakikisha cherehani yako haikuvutii kabisa. Hakikisha cherehani yako haikuvutii, cha chini na cha juu vyote vilingane. Sasa unachotakiwa kufanya, unahakikisha, je, vipimo vyangu vipo? Chini alikuwa na 10 na ukishamaliza kuunga kwa chini huku unakuja unaunga tena na upande wa pili kama kawaida. Kwa hiyo hapa inatakiwa uwe makini kabisa, uangalie inapounga.
Unga kama kawaida, kama ulivyofanya kwenye vipande vile vilivyopita, na hivi hivi utafanya. Ukiweza utapima, lakini kwa sababu sisi tuna uhakika na kile tunachokifanya hatuwezi kupima kwa sababu tuliongeza inchi mbili, inchi mbili tumeshona nusu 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 nusu, zile nusu mara mbili tayari ni inchi mbili zimeisha. Kwa hiyo utaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sasa hapa ndo nilikuwa nakwambia, umeona hiki? Ukimaliza kuunganisha huku na huku, unashika tena hivi, unaunganisha. Suruali inaungwa kutoka kwenye flies kwenda kwenye kiuno. Suruali haiungwi kwenye mguu kwa mguu, hapana. Suruali inaungwa hivi namna hii. Sasa namna hii unaunga vizuri sasa hapa namna hiyo. Hapo narudia mara nyingi kwa sababu ni sehemu nyeti, sehemu zinazoanza kuchanika kwa tayari suruali yako tunakuwa tumemaliza kushona. Unageuza, unahakikisha ile sehemu, umeona suruali inavyoungwa namna hiyo. Kwa hiyo unahakikisha vitu vimekaa hivyo namna hiyo. Sasa hatua inayokuja kumalizia, unakumbuka zile luksi hatukuzishonea kwa ndani. Kwa hiyo unafanyaje? Unakuja unaigonga kwa juu kwa finishing nzuri. Umeona suruali yetu hii hapa. Sasa luksi bado hatujagonga namna hiyo. Kwa hiyo unakuja unazigonga kwa finishing nzuri. Twende basi tukazigonge wote kwa pamoja. Nilikwambia kama huwezi kutengeneza kwa finishing nzuri, zishonee kwa ndani. Ila kwa sababu mimi pamoja na mashine yangu tunaweza kufanya hiki kitu ninachokifanya sasa hivi. Lakini kama una mashine ya zigzag, hapa fanya zigzag. Ta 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 ta, unafanya zigzag fresh, unakuwa umetisha zaidi. Unakuwa kiplo kabisa. Kwa hiyo unachokifanya kwanza, unaangalia size ya mkanda wako ni inchi ngapi. Mkanda iliyo mingi mara nyingi huwa ni inchi 2 kasoro au inchi 1.5. Kwa hiyo unapima hapo. Ukishapima hapo, unaanza kugonga uzi kwa ndani hapo. Unagonga uzi kila ruksi, kila ruksi, kila ruksi, kila ruksi. Sasa ukishamaliza hapo, unakuja unagonga tena kwa juu hapa. Unagonga kiustadi kabisa hivi, mwisho kabisa hapa. Umeona hicho kitu? Kwa hiyo unagonga uzi wako kwenye finishing nzuri kabisa namna hiyo, umeona? Unakuja na hapa unafanya finishing iliyo bora kabisa. Kwa kama huwezi kufanya hivi, ndio maana nikwambia ushonee tu kwa ndani. Ila kama unaweza kifanya hivyo na kumetisha zaidi. Hasa kutengeneza na ile mashine yako ya zigzag na kwa umeua baba, umeua. Usisahau pia kushare kwa marafiki wengi na wengi na wengi, maana tukiwa mafundi wengi duniani hapa, zile habari za fundi mkweli ni kinyozi tu tutazipunguza. Tutakuwa tunatengeneza kazi kwa wakati na kazi zilizo bora, kwa sababu mafundi ni wengi, wateja tayari ni wengi, lakini mafundi wanahitajika kuwa wengi ili tuwatengenezee vitu vilivyo bora na kwa wakati kabisa. Ndio maana sisi kama Suitland tumeamua kujitolea bure kabisa. Ndio maana tumeamua sisi kama Suitland kutengeneza platform ambayo itafundisha mafunzo ya ufundi bure kabisa. Pia ni ajira, maana serikali yetu inatangaza vijana kujiajiri, vijana kujiajiri. Sasa utajiajirije? Ndio moja ya kujiajiri hiyo. Sasa baba, subscribe hapo upate maujanja, kafungue ofisi, uanze kupiga hela free kabisa. Cha msingi kaa na sisi Suitland, utakuwa fundi bora kabisa ambaye utatisha mjini. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, utakatakata zile zile zinazobaki huku ili iwe na finishing nzuri.
Unaelewa? Kwa sababu tunachokizungumzia hapa ni finishing. Yaani finishing ndio inakufanya wewe unakuwa bora. Mafundi wengi hawajui nini maana ya kufanya finishing kwenye nguo. Kwa hiyo vitu kama hivi unavizingatia kabisa. Ni vitu vidogo of course, lakini mteja mwingine akikuta vitu kama hivi anaona kama huyu hajui kufanya finishing. Kwa hiyo suruali yako ni kama hivi. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mwalimu wako Imani Amos, CEO wa Imani Casual. Hapa ni Suitland Channel. Karibu tena, tutaendelea kutengeneza na kutengeneza. Hapa sasa suruali yetu imeisha kama hivi, inabidi twende tukainyoshe uone namna gani suruali inanyoshwa. Asante.